Yeye aonaye fahari aone juu ya Bwana. Kama ng'ombe wanamjua Bwana wao, wanaongoza mpaka nyumbani, wanamfahamu Bwana wao. Je, mimi nawe si zaidi? Fahari yangu kumjua Bwana. Fahari yangu siyo pesa, ni kumjua Bwana Yesu. Kumjua Bwana, kumfahamu Mungu wangu, kujua wema wake.
Haleluya, haleluya,
Wengine wana fahari juu ya mapesa yao, wengine waona fahari juu ya majumba yao, wapo waona fahari kwa hivyo vyeo vyao, wengine waonea fahari elimu zao. Mimi sina cha kujivunia, mimi sina cha kuringia, mimi sina cha kujisifia. Fahari yangu nimemjua Yesu, fahari yangu kumjua Bwana. Bwana ni mtenda mema, Bwana ni mwenye fadhili, Bwana ni mwenye upendo, Bwana ni mwenye rehema. Fahari yangu kumjua Bwana. Fahari yangu mimi kumjua Yesu Kristo.
haleluya, haleluya, haleluya. Fahari yetu ni Yesu. Sijasikia vigelegele vya Tegeta cha Simba, fahari yenu ni nini?
Inasikitisha sana, inahuzunisha sana, unajulikana sana hapa duniani, unasifika sana hapa duniani, unaona sifa kuambiwa you look so beautiful, unaona sifa kuambiwa you look so sexy, unaona sifa kuambiwa oh, wewe ni handsome sana. Unajulikana hapa duniani, lakini mbinguni hawakujui. Utakuwa mgeni wa nani wewe? Utakuwa mgeni wa nani wewe ukiondoka duniani? Fahari yangu kumjua Bwana. Fahari yangu mimi kumjua Bwana Yesu, kumjua Bwana kumjua Mungu wangu, kumjua Mwokozi wangu, kumjua Bwana wangu.
Vigelegele.
Fahari yangu mimi kumjua Bwana Yesu, kumjua Bwana kumjua Bwana.
Haleluya. Leo tulikuwa na nafasi nzuri. Chukua mic. Jitambulishe kwanza, jina lako ni nani ili watu, jina lako ni nani na mahali unapoishi. Ehe. Hawa hapo njooni sasa. Si nimeona nyinyi, njooni hapa. Hawa ni ndugu zenu hao. Sawa? Hawa hapa ni ndugu zenu. Mmeona? Hawa ndio ndugu zenu. Hawa hapa wawili. Asante sana. Wasindikizeni wakakaa. Asante sana. Asante sana. Ehe. Mama, jitambulishe kwa jina lako. Wasikie wote hapa.
Unajua mambo mengine watu wanafikiri kama tunatunga. Jitambulishe. Maana mimi nimekutana na wewe leo sikufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom watu wa Mungu. Mi kwa majina naitwa Holiness Shabani. Hapo mwanzo nilikuwa naitwa Mwanahawa, lakini nikabatizwa na nikampokea Yesu na nikapata mafundisho. Lakini siku kwenye kupitapita kwangu kwenye mkutano nilikutana na gari pale wakati natembea, na mimi nilikuwa nishazidiwa na nguvu za giza. Yaani nimeokoka na nimebatizwa na nimekanseliwa mambo mengi, lakini bado nguvu za giza zilikuwa zinanisumbua.
Hebu tuambie.
Sasa
Hebu mnakisikia hicho? Yaani anasali kanisa, wameandika kabisa, amelisema sitaki hapa alitaje. Lakini bado nguvu za giza zinamtesa. Muulize jirani yako, bado nguvu za giza zinakutesa eh? Mwangalie ujue kuna watu wanafikiri kwenda ibadani ndio kuzishinda nguvu za giza. Bado zinamtesa, zinamtesa. Tena kule mahali ulipokuwa, hebu tusaidie. Kule mahali ulipokuwa unasema kuna siku moja ulifanyiwa ibada ya ukombozi. Hebu asimulie kwa kifupi, ibada ya ukombozi ni nini?
Hiyo ibada ya ukombozi niliambiwa nilete chumvi 5
Sikilizeni, chumvi ngapi? Chumvi ngapi? Chumvi ngapi?
na chemikola ambayo itageuka kuwa damu ya Yesu 3.
Na chemikola itageuka kuwa damu ya nani? Chumvi ngapi? Na chemikola itageuka damu ya nini?
Kwa hiyo baada ya kufika pale nilipewa vazi la mke wa nabii nikavaa.
Akapewa dela la mke wa nabii. Mwangalie jirani yako, mwambie umevaa dela la nani? Waone sasa wanaanza kugeuka.
Kwa nilivyobadilisha nguo ile, akajaza yale maji kwenye beseni kubwa sana, kanimwagia, akachanganya chumvi, chemikola, kila kitu mle, akanimwagia mpaka nikawa nakosa pumzi, lakini akanambia ndo nguvu inaingia.
Hadi unakosa pumzi, alafu ndio unaambiwa nguvu inaingia. Umeyasikia hayo?
Kwa baada ya kumaliza pale, nilivyorudi nyumbani, yale maji vidonda vikanitoka puani, mdomoni, na biashara yangu ikafia pale pale.
Hebu tulieni, msianze kuangaliana mwenye vidonda, usije ukamuuliza amevipata wapi. Mnasikia watu wanavyoteseka hivi? Unasikia wanavyoteseka? Tufupishe na mwisho. Ulipokuja mahali hapa kuna kitu kilikuwa kinakusumbua. Hebu ongea kwa ufupi. Ulikuwa unasumbuliwa na nini na baada na nini umepokea nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto za jini mahaba, yani kufanya mapenzi na wanaume ambao siwajui kwenye ulimwengu wa roho.
Jamani, naomba hivi vitu vihifadhi vingine. Tupo watu wazima hapa na kila mtu analala kwake. Haya mengine kwa ufupi tu. Anayo mengi lakini kwa ufupi. Baada ya kuja hapa na kuombewa, ni nini kimekutokea?
Baada ya kuja hapa, maana nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Mimi nilikuwa nikisikia nyimbo ya Mungu inapigwa, yani nikiwa kanisani siimbi wala sifanyi nini, natoa tu sadaka. Kwa sababu siwezi nikaa nasumbuliwa usiku afu nikacheza. Nilikuwa nimekata tamaa, napita barabara hii, nilikutana na gari na Roho akaniambia angalia hiyo gari inayopita na huyo mtu leo ndio itakuwa mwisho wa zile ndoto nazoziota. Basi wakati napita kweli nikakutana na gari na huyo mtumishi akanitolea macho na mimi nikamtolea macho akiwa ndani ya gari. Nilivyoenda nikarudi, kajiunganisha na sadaka nikakaa. Baadaye kwenye nguvu ya Mungu kushuka ikanishukia. Ilivyonishukia ndo akasema njoo mleteni huyo dada hapa, anasumbuliwa na nguvu za giza, anasumbuliwa na mapepo na ndoto za kufanya mapenzi. Kwani hivyo kuja hapa akaniwekea mkono. Kwa kweli watumishi waliomba sana. Yaani waliomba, mimi nikasikia kuna nguvu kubwa imenitoka.
Kwa kufupisha, uliambiwa ulete chemikola,
Sijaleta chochote.
uliambiwa ulete chumvi, uliambiwa ulete hela, lakini ulipoamka asubuhi,
Hapana. Niko vizuri.
jamani, mnasikia Watanzania mnateseka, mnasikia yuko vizuri. Aliyekuponya ni nani?
Ni Yesu.
Aliyekuponya ni nani?
Ni Yesu.
Sasa Huyu dada kesho tutampa nafasi pale kanisani. Ana ushuhuda mkubwa sana sana. Yaani nimefupisha ili tuweze kuwa na nafasi ya kulisikiliza neno la Mungu. Bwana akubariki na endelee kukutendea miujiza. Mshangilie Bwana.
Amina.